Yako haitakuzalia matunda na nguvu zako zitatumika bure. Kuna watu hapa wamefanya kazi. Huko kwetu kuna mnyama mmoja anaitangwa mbuko. Yaani mbuko ni mnyama ambao huwa anatoboa mashimo, kuchimba shimo. Unafanya kazi, umechoka akili na mwili, viungo vyote. Yaani kuna mtu amefanya kazi, lakini ukiangalia kitu ya kuwekelea kwa meza hana kitu. Yaani maisha yake yote anafanya kazi kama ndovu, anakula kama mende, lakini hana lolote. Kuna watu ambao katika maisha kufanya kazi nayo anafanya kwa sababu utukufu wa fedha, utukufu wa pesa, utukufu wa utajiri, the glory of wealth has departed from their family. Praise the Lord. Unapata mama moja anapambana na watoto 8, anawasomesha hao watoto 8. Mama anapozeeka hata kumpatia chakula wakiwa 8, wote hawawezi. Wamefanywa bure wote. Vile ndugu analia ndivyo dada analia. Wale wako Nairobi vile wanalia, wale wako Ushago ndio wanalia. Tofauti yao ni huyu ako Nairobi, yule ako Ushago. Otherwise yule ako Ushago ana kitu ya kuonyesha, yule ako Nairobi ana kitu ya kuonyesha. Sema kuanzia leo, utukufu wa mali urudi kwa nyumba ya mama yangu kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Yaani kila mmoja analia, aliye ndani ya ndoa analia, aliyo nje analia. Yaani hakuna mahali wako salama. Mimi naomba siku ya leo Mungu anipatie neema nikuombee tu na maisha yako yanabadilika. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu boma nyingi zimeingililiwa na uchawi. Mchawi pahali popote anaingianga, ananyonganga baraka. Mahali popote mchawi anaingia, anatoa kimbali, anaweka roho ya kuchukiwa. Unaona mtu ambaye alikuwa anapendwa anakuwa mtu wa kuchukiwa. Unapata mboma ambao watu walikuwa wanaendelea vizuri, baraka zao zimenyongwa. Isaiah 17 verses 4.
Tena itakuwa katika siku hiyo, utukufu wa Yakobo utapungua pungua, na kunona kwa mwili wake kutakonda.
Utukufu wa Yakobo utapungua pungua na mwili wake utaanza kukonda. Kwani hapa hatuna watu, unaona tu nguo zimeanza kukukataa tu. Unaona tu ulipima nguo vizuri ukaona imetoshea. Ukavaa, ukasimama kwa kioo, ukafanya hivi ukaona iko sawa. Ukaangalia ukasema iko chonjo. Ukatokea. Aki ukatokea hivi watu wakakwambia, "Hey, you look wow. Hey, uko smart bwana. Hiyo nguo imekutoa." Baada ya miezi 2 ile nguo imeanza kukataa. Unapokea upako, unapokea uwezo wa kuangusha madhabahu yao, unapokea neema ya kung'ara mahali wengine hawakung'ara katika jina la Yesu Kristo.